Chali yangu. Alafu sijatokea Moshi, unaniona tu hapa kijijini unanichukulia ile oya oya.
Sasa hivi ndo natoka shamba ndugu yangu, mimi sijui kama kaja.
Nataka aje? Nataka tutoke hapa mguu wako mguu wangu tunaenda kule kwa dada yako.
Bwana na wewe mchaga na wewe na wewe.
Tunaenda nyumbani si huko au?
Si unapajua wewe nyumbani? Sasa unaniuliza tena.
Ngoja tuende tu nyumbani kwa baba.
Hivi huku hivi na nyinyi mnachaguaga madiwani kweli huku?
Sasa kwa nini madiwani wasichaguliwe jamani?
Na nyinyi wanawaahidi wanawaletea mabomba ya maziwa. I see.
Kaka umeshtua. Kaka huyo.
Bwana shemeji.
Bunwa, karibu.
Habari.
Nzuri zako.
Sasa huku nzuri sana. Niaje bro?
Safi. Safi, karibu sana bwana.
Yaani sasa unanikaribisha mimi yani. Asi.
Hubadiliki.
Sala kubadilika, si unajua mangozi yetu haya afu huku kijijini tuna haso kinyama yani. Tabadilika tu.
Da, kwa kweli. Ehe, kwanza bwana umekuja. Huyu hapa mchumba wangu, Msukuma huyu hapa rafiki yangu anaitwa Bunu.
Basi safi, mimi nadhani ndo shemeji yako.
Sana hivi. Hivi mchumba ni Kiingereza eh?
Kiswahili.
Hapana, yani kichumba, mchumba, yani mchumba ni Kiswahili. Yaani ukiwa na mchumba unaweza ukakatakata chumba, ukapata sasa yule, ukapata master bedroom.
Ukapata mchumba.
Hivi bado tu hujaoa?
Waka sisi huku kuoa, of course sijaoa bado.
Ha? Sasa mbona umri mkubwa kiasi hicho?
Hivi kumbe naona nataka kujua kama nimeoa au sijaoa. Unataka kujua kama nimeoa au sijaoa?
Napaswa kujua kidogo, najua wala si vijana, Mungu amesisitiza tuweze kuoa.
Aisee, ya. Hao jamaa mbona wameposti vizuri sana aisee.
Ngoja na sisi turudi. Yaani. Ehe.
Naona mnaonyeshana hapo. Afu naona kaka yako yani kaniachia msala kweli yani.
Ila kweli. Kaka.
Naam.
Njoo kusoma mtoto na wageni huku.
Kiza chali. Unasikia vizuri?
Nakusikia.
Hapa sasa unajifanya unakimbia msala. Njoo eleze kila kitu hapa.
Ngoja, kwani kuna nini? Sielewi.
Sikiliza nikwambie. Unavyojua utaratibu wa kijijini na mila, Bunwa ndo mchumba wako. Hivyo.
Yani mimi hapa ndo ni baba la baba yani. Eleze ukweli kabisa.
Kaka mimi mchumba wangu huyu hapa.
Ina sababu ya kukwambia hivyo. Huyu Bunwa kafanya vitu vingi sana.
Bana usikie kama unaimba kwaya.
Kwani
Shamba la hapo chini hapo katoa 500,000.
Shemeji wewe umebabaishwa na hiyo laki, kwani hilo shamba hilo ni shingapi ambalo mnalolizungumzia hilo?
Wewe Chali. Acha dharau Chali. Chali nakwambia acha dharau.
Baby rudisha.
Acha dharau.
Ngoja. Subiri sasa niwaambieni kitu. Hii pesa sio issue sana. Mimi naweza nikairudisha hiyo hela yako.
Alafu narudia Chali nakwambia acha dharau mimi.
shilingi ngapi mzee baba?
Bunwa, tulia.
Sio ntulia analeta dharau huyu alafu wakati wa kuja tu.
Mimi nachojua mchumba wangu ndio kaka na nimekuja kukutambulisha huyu. Sasa mimi huyu mimi nilikuwa na taarifa naye wapi na wapi.
Sikiliza na wewe nikwambie. Mchumba gani huyu? Hebu angalia alivyokaa. Kavaa masuruali yamebana hivi. Hebu ona mikono yake ilivyo milaini. Anaweza kushika jembe, anakuzidi hata wewe.
Chane.
Hebu ona. Huyu hapa ndo wa kijijini anajua kulima. Hebu kwanza angalia alivyokuwa na afya huyu.
Sana.
Sikia kwanza.
Sana.
Sasa mimi msianze kuninyali kiasi hicho. Sawa? Mimi ni mtu Msukuma tena Mnyantuzu. Umeelewa? Mimi hapa kwanza hapa nimevaa hivi. Mimi nikisema nitupie za kimjini nadhani ni hizi. Za kimjini natupia pensi ile 15,000 hapo. Na singlet nikitupia hapo utanijua wewe. Lakini sema nimekuja hivi kwa
Kwa hiyo bwana shehe anakusema wewe eti kisa umevaa hivi eti.
nimefanya hivi kwa sababu nakuja ukweni. Nimevaa vizuri kwa heshima na adabu. Nimekuja kwanza Kiislamu.
Lakini kama nilivyokuelekeza, huyu sasa hivi Bunwa ndo atakuwa mume wako. Ni kweli, lakini
Lakini sikia. Isiwe kesi maana huyu hajawahi kunisaidia kitu chochote kile.
Na kwa maisha sasa hivi kila mtu anatakiwa aangalie kwenye upepo mzuri na sehemu ambayo anaweza kukaa vizuri, kwamba nimemfumania na kumfumania, nimemfumania mara nyingi uongo. Ngoja kwanza.
Ndio maana namwambia hayanihusu.
Sasa simu unapeleka wapi?
Sasa sikieni, sawa? Yes, amesema mimi sijampatia kitu chochote. Nimempatia simu hii hapa. Sasa mimi naweka mfukoni, nyie endelea.